Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, na hapa namwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, ambaye amekuwa na majukumu mengine. Na niseme nianze pia kuwashukuru sana wadau wote waliowezesha kufanyika kwa hii project ya 10 steps kwenye nchi yetu hii ya Tanzania, na ni project ambayo inaenda kutusaidia kwa kuimarisha barabara zetu ili ziwe salama kabisa. Kama ambavyo tunafahamu, kwa kipindi kirefu tumekuwa na matatizo kubwa la ajali za barabarani ambazo zimechukua maisha ya wengi, zimeharibu mali nyingi. Wataalamu wanasema na ripoti zipo, ripoti ya WHO ya mwaka 2018 inasema mwaka huo tulipoteza Watanzania wenzetu 16,000 ambao gharama yake ya matibabu na gharama yake kiuchumi ni dola za Kimarekani bilioni 4.1, sawa na asilimia 8.2 ya pato letu la taifa, gross domestic product. Kwa hiyo ni hasara kubwa, ni maisha mengi yanapotea kila mwaka. Kwa hivyo ndio maana kama serikali, wizara yetu ya ujenzi na uchukuzi wamechukua hatua hiyo kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha sasa tunakuwa na usimamizi na uratibu mzuri wa masuala ya usalama barabarani, ambapo leo hii tumeona tuna miongozo mitatu imetolewa: mwongozo wa mafunzo, mwongozo wa design na mwongozo wa utekelezaji wa barabara kwa ajili ya kuimarisha usalama zaidi. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi hii ambayo leo tumeenda kuhitimisha, lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake, kwa sababu kila wakati amekuwa akizungumza juu ya kuimarisha masuala ya usalama barabarani. Sasa kazi ambayo iko mbele yetu ni kuhakikisha ushauri na mapendekezo ambayo yametolewa yanaenda kufanyiwa kazi, na kufanyiwa kazi kwenyewe ni kuhakikisha tunapoenda kufanya usanifu wa barabara tunazingatia masuala ya usalama wa wananchi, usalama wa barabarani, lakini pia ni kutenga fedha kwa ajili ya kurekebisha barabara ambazo zilizopo ili ziwe salama kabisa, na barabara zitakazokuwa zinatengenezwa ni vizuri zikawekwa na vitu ambavyo vitasaidia kuimarisha masuala ya usalama barabarani. Hata hivyo, kama nchi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha masuala ya watumiaji barabara wote wanazingatia alama, wanazingatia sheria za barabarani, kwa sababu swala la ajali za barabarani halitokani tu na barabara kutokuwa salama, lakini pia tuna vitu kama madereva wazembe, wanywaji wa pombe wanatembea barabarani humu wakiwa wamelewa, lakini kutozingatia alama za barabarani kwa ujumla wake. Kwa hiyo nishukuru sana kwa mradi huu ambao kwa kweli utaenda kutupunguzia vifo, utaenda kutupunguzia gharama za mali ambazo zimekuwa zikipotea kila mwaka kwenye nchi yetu. Tuwashukuru sana wadau wote ambao wameweza kufanikisha utengenezaji wa 10 Step Project ambao ni wa kwanza katika Afrika, na sisi tukifanikiwa, maana na wenzetu wengine tena nchi jirani na Afrika kwa ujumla wataenda wauchukue mradi huu, kwa sababu ni mradi ambao unaenda kutengeneza kuimarisha masuala zaidi ya usalama kwenye barabara zetu. Nashukuru sana. Karibu.
Soteri Gatera ni mfanyakazi wa Kamishna ya Umoja Mataifa inayochangia kuhamasisha ukuaji wa uchumi wa bara la Afrika. Kwa Kiingereza ni United Nations Economic Commission for Africa. Makao yetu makuu yako Addis Ababa, Ethiopia. Tumeshiriki katika huu mradi uliofanikiwa. Roli yetu kubwa ilikuwa ni kutafuta resources, resource mobilization. Kuna United Nations Road Safety Fund, mfuko wa usalama barabarani duniani ambao umeanzishwa na Umoja wa Mataifa. Sasa sisi kama Commission ya Umoja wa Mataifa inayosimamia bara la Afrika, sisi tuko katika kurugenzi ya huo mfuko wa fedha, na hiyo inaturahisisha sisi kuweza kupata fedha za kutumia na kupeleka kwenye nchi mbalimbali kutatua matatizo yanayohusiana na usalama barabarani. Tunajua kwamba usalama barabarani especially kwa upande wa Afrika ni challenge kubwa sana. Duniani kote tunapoteza takribani maisha ya watu 1,400,000 kwa mwaka. Na katika hiyo 1,400,000 kwa mwaka ya watu ambao wanapoteza maisha barabarani kwa ajali na kugongwa na nini, Wengi wao wanatoka katika bara la Afrika. So mara nyingi au mara zote huwa tunafanikiwa kupata fedha za kuweza kusaidia nchi kutatua matatizo yanayohusiana na usalama barabarani. Kwa hiyo katika masuala ya usalama barabarani kuna mwendo kasi, madriver wamelewa, barabara zimejengwa katika namna ambayo haimpi mtumiaji usalama. Tumeonyeshwa picha mbalimbali na tathmini zilizofanyika kwa barabara za Tanzania. Chaka Mtukula mmeiona, unaona? Kumeonekana kuna hitilafu katika, sio katika ujenzi tu, na hata katika design ya barabara yenyewe. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa kukosolewa. Sasa huu mpango wa hatua 10 kwa upande wa Tanzania una malengo ya kuimarisha uwezo, utaalamu katika kudesign barabara, kuzijenga, kuzitathmini kila inapotakiwa, ili tukilenga katika kuimarisha barabara na tukilenga katika kuhamasisha usalama wa barabara hizo kwa wananchi, hususani watoto wanaokwenda shule, hususani wanaotembea kwa mguu, kwa sababu barabara hazikujengwa kwa ajili ya magari tu. So unakuta kwamba tunakoelekea sana sana barabara za mitaani mijini, kuna ile pavement ni kwa ajili ya magari. Beyond the pavement, baada ya road cap, nisamehe, road cap sijui ni kitu gani kwa Kiswahili, lakini kuna ile zego inakwenda inajengwa pembeni mwa ukingo wa barabara. Sasa zaidi ya hapo, tungependa pawepo na mahala ambapo wanaendesha pikipiki, wanaendesha baskeli wawe na leni yao. Sehemu ya mwisho pengine ya mita 1, ya upana wa mita 1, 1.5, sio zaidi ya mita 2. Sasa hii ni kwa ajili ya watembea kwa mguu, wanaotembea kwa mguu. Lakini hali tulionayo sasa hivi hata hapa Dar es Salaam utakuta kwamba magari, baiskeli, pikipiki, wanaotembea kwa mguu wote wanatumia road pavement moja. Sasa ile ni hatari. Ni hatari sana sana kwa watembea mguu, pedestrian. Sasa huu mradi ambao tumeukamilisha kwa leo ni mwanzo tu. Ni mwanzo kwa sababu muhimu tumejaribu kuweka ni capacity building, kuweka uwezo wa kutatua matatizo, uwezo wa kutathmini barabara zetu. Baada ya kutathmini, tumeshaona sasa barabara zetu zina mapungufu haya na haya, na baada ya kutatua hayo, baada ya kuonyesha hayo mapungufu, tunajenga sasa mkakati, action plan. Ni vipi sasa haya tuliyoyagundua, ni vipi tuyafanyie kazi, ifike mahala sasa zile barabara zetu ni salama vya kutosha kwa watumiaji, hususan binadamu, na zaidi kwa watoto wanaokwenda shule, kwa kina mama na wengine wote wanaotumia barabara kwa njia ya mguu, kwa kutembea.
Leo tulilonalo ni la kufunga mpango ambao tulikuwa nao unaoitwa hatua 10 za usalama barabarani, yani 10 step plan for safer roads. Na huu ulikuwa ni mpango ambao tumeutekeleza kwa muda wa miezi 30 chini ya ufadhili wa UNECA. Hii ni United Nations Commission for Africa. Lakini kuna financier mbalimbali wakiwepo Benki ya Dunia ndio wametoa hela kwa ajili ya kufinance hii program. Kama mnavyofahamu, ni kilio cha dunia nzima kuhusiana na ajali za barabarani ambazo zinasababisha vifo na upotevu wa mali. Na kwa upande wa nchi yetu Tanzania, kama mnavyofahamu, mtandao wa barabara za lami umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Karibu sasa hivi mikoa yote imeunganishwa kwa barabara za lami. Sasa kuongezeka kwa barabara za lami kumeendana na kuongezeka kwa ajali za barabarani. Kwa hiyo ni mpango mahususi ambao tumekuwa nao wa Kuweza kuona tufanye nini ili kuweza kupunguza hizi ajali za barabarani. Ajali za barabarani zina visababishi vingi, ikiwemo barabara yenyewe, watu ambao ni madereva wanaoendesha hivyo vyombo na vyombo vyenyewe vinavyopita kwenye barabara. Lakini mpango wetu huu sisi tulijikita tuangalie katika barabara yenyewe mchango wake kwenye ajali za barabarani, tunafanyaje ili tuweze kupunguza mchango unaosababishwa na barabara yenyewe, kwa maana ya usanifu wa barabara ufanyike kwa kuzingatia vigezo vyote vya usalama barabarani, lakini hata wakati wa kuzijenga uweze kuzingatia hivyo, na zile mpya za zamani ambazo zilishajengwa tuweze kuzikagua tuone zina mapungufu gani ya usalama barabarani, kwa sababu kuna maeneo mengine yanakuwa na ajali za mara kwa mara. Unakuta eneo hilo hilo gari ajali imetokea, eneo hilo hilo ajali imetokea, ajali imetokea. Kwa hiyo inaonekana kuna tatizo zaidi ya madereva au ya nini, kwamba barabara yenyewe huenda hapo eneo kuna shida. Kwa hiyo mpango huu umekuwa na mafanikio. Tumeweza kuanzisha katika hii 10 step, tumezaa program ambayo tunaita TANRAP, Tanzania National Roads Assessment Program, mpango wa kuweza kuzifanyia tathmini barabara zetu na kuweza kuona mapungufu yaliyopo yanayosababisha ajali za barabarani. Mpango huo unaendelea na leo hapa mmeona kumefundishwa wanafunzi wa kuweza kufanya hiyo tathmini na wamepewa vyeti. Kwa hiyo tuna watu karibu 146 wamepata vyeti. Kwa hiyo tukifanya hizo kazi hatuhitaji watu kutoka nje, tunao wataalamu wa Kitanzania hapa hapa ambao wanaweza kutufanyia kazi hiyo. Kwa hiyo leo tumeweza kuhitimisha hiyo programu awamu ya kwanza ya miezi 30, lakini kuna mapendekezo mbalimbali ambayo yametokea, lakini hiyo TANRAP ambayo nimesema ya kuassess hizo barabara yenyewe itaendelea kuwepo ili tuweze kubaini mapungufu yote, tuweze kuwafanyia kazi ili Watanzania wanaposafiri kwenye barabara zetu wawe salama. Sera iliyopo sasa hivi ya serikali kwa barabara za mijini zote zitakazojengwa, zitakazosanifiwa, lazima zihakikishe zimezingatia watembea kwa miguu na waendesha baskeli, na ikiwezekana hata wa pikipiki, sababu pikipiki inachukuliwa kama chombo cha moto kama gari, lakini tuangalie pale ambapo kuna pikipiki nyingi tuone zinaweza zikatenganishwaje na mle njia inapopita magari. Kwa hiyo hilo swala lipo, sema tu lilikuwa halitiliwi mkazo, lakini sasa hivi linatiliwa mkazo sana, hasa maeneo ya mijini, kwa sababu maeneo ya mijini watembea kwa mguu ni wengi zaidi, kwa sababu hata hao wenye magari wanaingia kule mjini kwa sababu maalum, wanaenda kwenye maduka, wanaenda kwenye masoko, na maana atafika mahali atapaki gari ili atembee kwa mguu aingie kwenye duka, tembee kwa mguu aende sokoni, tembee kwa mguu aingie kule hospitali. Sasa huko anakotembea aende huko, anatembelea wapi? Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba sasa hivi design zote lazima zizingatie hivyo, na wakati wa kujenga lazima njia za watembea kwa miguu ziwekwe. Mfano mzuri uliopo sasa hivi mliofika mji wa serikali kule Mtumba Dodoma, ukienda ule mji umejengwa zile barabara za lami na zinapendeza sana. Zina njia za waenda kwa miguu, njia ya waendesha baskeli na njia za magari, barabara zote zilizopo pale. Na kuna mradi ambao tunataka kuanzisha pale ambao utakuwa kama pilot Dodoma, ambao tunataka uzingatie watumiaji wote wa barabara.
Kama walivyosema wenzangu, kuna vyanzo mbalimbali vya ajali. Dereva anaweza kusababisha ajali, mtumiaji wa barabara anaweza kusababisha ajali, na gari, chombo cha moto kinaweza kuwa kibovu, hakina breki, kikasababisha ajali. Lakini sasa sisi tuliangalia sana eneo la barabara yenyewe. Barabara nayo huwa inasababisha ajali kama haikutengenezwa au kuzingatia matakwa ya watumiaji. Kwa mfano, barabara ikiwa na kona kali, barabara ikiwa pengine haijafyekwa nyasi barabarani, au barabara ambayo haina sehemu za wavukia watu wavuka kwa miguu na mambo kama hayo. Kwa hiyo hili ndio eneo ambalo sisi tulizingatia, na kama tulivyoeleza hapa ni kwamba tumetengeneza mapendekezo barabara zisanifiwe vipi ili kusudi ziwe salama.
Sasa katika mpango huu wa 10 step huu ni kwamba barabara zote zinapewa nyota kama vile ilivyokuwa katika mahoteli. Kuna hoteli ya nyota 5 ambayo ndio hoteli ya hadhi ya kubwa, alafu kuna hoteli ya nyota 1 ambayo ndio ya chini. Sasa barabara na zenyewe zitakuwa assessed na zitapewa nyota. Hii ni ya nyota 1, maana yake ni kwamba ina kiwango cha chini cha usalama, pengine haina alama, ina mashimo, haijasimamiwa vizuri na vitu kama hivyo. Alafu zile za nyota 3 and above, zile ndio barabara zilizokuwa na zimesanifiwa vizuri. Kwa mfano, zina alama, zimejengewa ukuta au wa kutenganisha barabara za kwenda huku na za kwenda huku zisikutane, kwa hiyo kuzuia ajali za uso kwa uso. Kwa hiyo hiyo ndio barabara za nyota 3 na zaidi.